Na mtazamaji, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameanza kuweza kuzungumzia yule ambaye ataweza kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya, na kulingana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa namzungumzia Profesa Herman Manyora, amefunguka na kuweza kufichua taarifa hii kuhusiana na hatima na vilevile masuala ya siasa kuhusiana na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Kulingana na Profesa Herman Manyora ambaye ameweza kuchambua siasa za eneo la Mlima Kenya, ameweka wazi kwamba wale watu ambao wanatarajiwa kuweza kuchukua uongozi wa eneo la Mlima Kenya ni naibu rais Rigathi Gachagua, yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa namzungumzia Kimani Ichung'wah, na pia yule ambaye ni mbunge wa Kiharu namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa Wakenya kuweza kumpigia ama kumpatia kura naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuliongoza taifa hili ifikiapo mwaka 2020 na ama 32. Kulingana na Profesa Herman Manyora anasema kwamba ndio, kuna uwezekano kwamba Rigathi Gachagua akakuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya, lakini itakuwa vigumu sana ya Rigathi Gachagua kuweza kuchukua nafasi ama hatamu za uongozi kutoka kwa Rais William Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi yake Profesa Herman Manyora ambaye anasema kwamba Wakenya watakuwa wajanja sana endapo watakuwa wanampigia kura tena Rigathi Gachagua ama kuweza kuchagua kiongozi mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Profesa Herman Manyora ambaye anasema kwamba ndio Rigathi Gachagua atakuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya, ama yule ambaye ni Ndindi Nyoro, ama yule ambaye ni mwenyekiti ama kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, nazungumzia yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kwa maoni yako unafikiria, je, ni nani ambaye atakuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya ama tayari ameanza kuwa kingpin wa eneo la Mlima Kenya kati ya hao viongozi Kimani Ichung'wah, mbunge Ndindi Nyoro na yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua?